Lazima nirudishe jina langu liloliiba.
Mimi ni mchezaji bora. Huwezi chukua jina langu wala mashabiki zangu.
Sikia, kila chenye ubora kina udhaifu. Nitahakikisha napambana na ujue udhaifu wako uko wapi. Nitahakikisha hizo kelele za mashabiki zako nazigeuza kuwa mayowe na kukuzomea. Gamba. Samani Joseph, ukiona unapendwa na watu wengi basi ujue una kasoro. Usipende kupendwa na watu wengi kwa sababu binadamu ni vigeugeu. Unaweza kufanya mazuri 99, baya moja likafuta mazuri yote 99. Lazima nilipize kisasi.
Hivi nyie, Lungi kweli amechukua hela katika hii tanuri?
Anavyozijua hela yule, lazima atakuwa ameshachukua.
Na lazima ameshachukua.
Basi tulipangue au?
Tulipangue? Oya, mbona umevuta mdomo hivyo? Kuna shida gani?
Si mzee wa mapenzi huyo. Jana nimemkuta Gamba kasimama na Tumaini wakiangaliana kimaaba mwanangu, hadi inauma.
Unajua siku zote sisi wanaume tunaonaga thamani ya mwanamke pale pindi ambapo hayupo tena katika mikono yetu. Na huwa hatupendi tukimwacha mwanamke haendelee kuwa na furaha. Na hicho ndio kinachomuuma ndugu yenu. Na tangia Gamba ingia hapa kijijini, Tumaini amekuwa ni mtu mwenye furaha, tabasamu, na matumaini mapya kama jina lake.
Unajifanya una kimdomo sana, si ndio? Ipo siku nitakata cha kidomo chako, afu tuone utaongelea nini. Hivi huyu fala amefuata nini hapa kijijini? Maana ninavyojua watu wengi ukimbilia mjini na hawataki kurudi makwao, kwa sababu mjini kuna mambo mazuri sana.
Hapa ni kwao. Ila nilisikia kaja kwa ajili ya kujenga kaburi ya babake. Sasa sijui kwa nini mpaka leo bado yupo.
Sasa sikieni, kuanzia leo hakuna kucheza wala kushabikia timu ya kijiji. Tangu huyu fala hajaja hapa kijijini, sisi ndio tulikuwa nembo ya kijiji. Lakini tangu amefika amechukua kila kitu cha kwetu. Ili tuweze kurudisha thamani yetu, haitakiwi tuwe naye meza moja.
Kujua udhaifu wa mtu mwanangu, inabidi tuwe naye meza moja. Tena inabidi tujue hata anatumia chakula gani.
Moyo.
Moyo?
Ili kuweza kumshinda jemedari wa vita, cha kwanza shambulia moyo wake.
Una maana gani?
Wewe kumbuke Samsoni ya kwenye Biblia. Tatizo lilikuwa uzingatie vipindi vya kila Jumapili. Wafilisti walijaribu sana kupambana na kupingana na Samsoni, lakini Samsoni aliua maelfu ya Wafilisti. Lakini mwanamke Delila alikuwa hana hata mkono wa upambanaji, lakini aliweza kumwangusha Samsoni kutokana na Samsoni alimkabidhi moyo wake Delila. Ni vitu vidogo sana vinaleta uzembe.
Na udhaifu wa Gamba ni
Tumaini.
Nadhani sasa tupo ukurasa mmoja.
Sasa Tumaini hapendi hata kukuona. Utawezaje kumsogelea na kuongea naye?
Mwanamke ni kiumbe dhaifu sana. Hasa ukiweza kutumia ulimi wako vizuri, basi mwanamke umemweza. Mmesahau kwamba mwanamke ametoka katika ubavu wetu wa kushoto. Pia sehemu ya kushoto ni sehemu dhaifu sana. Tushushe tofali. Kazi ya Tumaini niacheni mimi.
Vipi mbona mvua hivi?
Tumekuja kuongea.
Kuongea na mvua hivi inanyesha?
Nimeshindwa kuvumilia mpaka iishe.
Kuvumilia?
Kwani wewe mtoto?
Tumaini. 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 Mbona hivyo? Sifanyie hivyo.
Yaani mpaka leo upo hivyo? Umeenda mjini, umerudi, bado upo hivyo?
Tumaini, kwani kuna maajabu gani ambao unayashangaa? Kwani kuna tatizo gani? Eh? Mbona kawaida tu. Eh? Sifanyie hivyo Tumaini.
Yaani kwa miaka ya zamani sawa, lakini kwa sasa vijana wengi hawapo hivyo hapa kijijini. Yaani Gamba, mpaka leo una mkono wa sweta, una govi.
Tumaini.
Yaani mimi nilijua ulivyoenda mjini basi utakuwa mjanja wa vitu vingi.
Tumaini. Eh? Sifanyie hivyo, mwenzio naogopa. Nakupenda Tumaini. Basi nitafanya chochote. Eh?
Hapana Gamba, yaani mimi siwezi. Tafuta mtu mwingine, na sidhani kama kuna mtu anaweza kuvumilia hayo maajabu.
Basi nitajitahidi Tumaini. Eh? Nitajitahidi basi.
Najua kilichopo kichwani mwako kwamba huyu muuaji, shetani, mbwa kafuata nini hapa? Niite majina yote utakayo, na najua siwezi kusamehewa katika moyo wako, ila mimi ni binadamu. Ili nikamilike nahitaji kukosea, na anayekosea kusamehewa.
Simpige ndege ikiwa hujaandaa mazingira ya kumuokota. Ni bora umwache tu kuliko kumpiga uzee kwenye miba. Namaanisha usimpende mtu kama hujaandaa mazingira ya kumtunza. Ni bora umwache ishi bila mpenzi kuliko kumdanganya na kumfanya apoteze furaha ya kupenda, maana wapo wengi wanaomlilia.
Kama ningekuwa na uwezo, basi ningetamani nirudishe ule wakati ambao ulikuwa ni mgonjwa, wakati ambao ulitengwa, ukinyanyaswa, basi ningekuwa na wewe bega kwa bega.
Kinachoniuma zaidi, nilikuamini sana sana, nilikuamini. Niliamini siku nikilia wewe ndio utakayenifuta machozi, lakini wewe ndio ulikuwa wa kwanza kunifanya mimi nilie. Nimeishi kama mchawi hapa kijijini, nimetukana kila aina ya matusi, nimetemewa mate, lakini yote haya sababu ni wewe. Alafu leo unanifuata kirahisi tu kuniambia maneno vyako viwili vitatu, unahisi naweza kukuelewa? Eti nikusamehe? Nikusamehe nini Lungi? Kipi unaweza ukanishawishi mimi nikusamehe wewe? Kitu gani unaweza kunishawishi Mimi nikakusamea wewe?
Elimu Tumaini.
Elimu gani?
Sikuwa na elimu juu ya ugonjwa wa fistula. Huwezi amini, niliingiliwa na uoga, nijikuta nikiogopa sana. Niliamini ni laana ambayo itamia upande wangu. Hata wewe pia najua ulikuwa ukiogopa sana. Hakuweza kujua kwamba ugonjwa unaweza katibika. Nimekuja hapa ili uweze kunisamehe mabaya yangu ambayo nimeyafanya. Tafadhali naomba unisamehe na kuahidi siwezi kukimbia tena. Haijalishi utapita katika nyakati gani.
Kwa dhambi ulionifanyia, sidhani kama naweza kukusamehe. Ondoka. Ondoka. Ondoka.
Sawa. Nimekuelewa. Najua wapi utanikuta ukiwa tayari kunisamehe.
Shikamoo dada.
Marahaba. Vipi? Mbona mapema sana leo?
Nilisahau daftari la history, nimekuja kulichukua.
Kuwa makini.
Nimesikia kila kitu chokuwa naongea na Rungi. Sidhani kama utakubaliana na maneno yake.
Lakini kila binadamu anastahili nafasi ya pili.
Si kila binadamu anastahili nafasi ya pili. Wengine huhitaji nafasi ya pili kwa ajili ya mambo yao binafsi. Dada Tumaini, unajua tunaishi katika dunia ambayo kila mtu anahitaji kuonekana msafi mbele ya watu wengine ili aweze kutimiza haja zake bila hata kujali usafi huo utagharimu furaha na kupoteza maisha ya watu wengine. Inatakiwa ujue, uthamini, ujue ni mangapi tumepitia mpaka tumefikia hapa. Usimpe mtu nafasi ya pili, tutachekwa. Asubuhi njema.
Safari hii mvua za safari hii mimi zimeshaniharibia kabisa mazao yangu.
Tatizo wewe umelima katika ukanda ambao unapita maji. Kwa hiyo lazima mvua ikianza tu maji lazima atakimbilia katika ukanda ule ule. Na akipita katika ukanda huo lazima ataondoka na mazao yako.
Nawe tatizo lako mzee, ukiambiwaga ukweli unaona kama wamekuonea wivu. Haya sasa, shamba lako ndio hilo limeshafufuantika. Unafikiri familia yako utaileaje sasa? Utailisha na hayo maneno yako haya?
Sasa mimi nifanyeje? Wakati nyinyi mmeshapata mazao mengi ya kutosha, familia yangu mimi inakufaje na njaa? Allah.
Kwa hiyo unategemea jasho la mwanaume mwenzio, sio?
Sema nini?
Nawe acha mambo ya ubahili bwana. Kwani ukimsaidia mwenzako magunia matano unapungukiwa kitu gani rafiki yangu? Ikiwa kwenye ghala lako ile una zaidi ya magunia 200.
Na magunia mengi kwa sasa yanaoda na watu. Sijui kama ilielewa hiyo.
Ulifukuzwa Mbozi kwa sababu ya ushirikina. Mtoto mdogo mshirikina. Na mimi nimekupokea hapa leo, mimi nakufaje na njaa au familia yangu mimi nakufaje na njaa? Acheni hayo mambo.
Na hilo ndo tatizo kubwa la dunia hii ya sasa. Yaani unamsaidia mtu kwa sababu unawekeza deni, au unamsaidia mtu kwa sababu unahitaji watu fulani waone kabisa kwamba wewe ulimsaidia mtu fulani, si ndio?
Pamoja na yote mnazungumza hayo, kumbukeni tuna wiki hii moja tutakuwa na mashindano hapa kijijini. Hao vijana wa Mwambeni hao wameandika barua hapa kuja kufanya mashindano, na tusije tukaingia kwenye aibu bure, eh? Kuja kuwa wa mwisho kama Isanga. Hiyo muangalie sana.
Cheza.
Wale vijana nawakubali sana vijana wetu. Wamekunywa maji ya bendera ya kijiji chao. Kwa hiyo hawawezi kukubali kuishi kwenye aibu ya kushindwa. Hawawezi kabisa.
Na sasa hivi tumempata mkombozi mpya. Huyu mtoto wa mzee nani?
Mwaka.
Mzee Mwaka, Mzee Mwaka.
Wewe unasema mzee Mwaka? Wakati kuna wakati fulani huyu nadhani mwaka jana alitudhalilisha yule. Sembuse huyo mtoto wake huyu. Kumbukeni kabisa mtoto wa nyoka ni nyoka, hawezi kuwa bundi hata siku moja. Oho.
Itabidi tumfuate tuweze kumwelekeza vizuri ili asiweze kurudia yale ya mzee wake.
Kazi ni kwenu hiyo.
Eh, bwana.
Unakumbuka kila nilipokuwa nikikuuzi ulikuja hapa kutuliza akili yako. Hivyo ilinifanya nijue kwamba endapo akili yako iko sawa ni lazima uje hapa.
Najua uliweka moja ya vibaraka vyako ili wanifuatilie, si ndio?
Tuma, umekuwa mwelewa sana siku hizi. Ni kweli aliona leo mmegombana, hivyo akaniambia kila kitu. Nikajua tu ni lazima uje hapa kutuliza akili yako. Ni rahisi sana mtu kukuamini, ila ni vigumu kurudisha uaminifu uliopotea, kwa sababu inachukua hata mwaka mzima kutengeneza uaminifu uliopotea, lakini inachukua sekunde kuharibu uaminifu uliotengeneza mwaka mzima. Najua huwezi kuniamini tena kwenye maisha yako, basi naomba leo nirudishe uaminifu wangu kwako.
Kivipi?
Urafiki, Tumaini, naomba tuanze urafiki upya. Wewe ni mwiko kwangu wa kunifanya nisonge mbele.
Ila ogopa sana kurudia dhambi uliyotubu.
Mmegombana kisa nini?
Bwana, mimi sitaki kuongelea hayo.
Ah, tafadhali bwana, niambie.
Si yule jamaa? Yaani eti mpaka leo ana mkono wa sweta.
Usiniambie.
Ndio maana nilikwambia sitaki tuongelee bwana sasa hivi.
Nasikiliza tu maongezi ya
Asante. Ah, Kagamba.
Vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Eh?
Nikikuona huwa nasikia furaha sana.
Kweli.
Ndio.
Hata mimi pia nasikia furaha sana. Naona sasa hivi nunua nini bidhaa ukiwa na amani hapo.
Ni kweli.
Eh.
Watu siku hizi wameelimika hapa kijijini kuhusu ugonjwa ule. Na kuna baadhi ya maeneo Tumaini akipita wanamuita binti jasiri na shujaa. Ndio. Na baadhi ya wazazi katika kijiji chetu huonyesha Tumaini mfano kwa mabinti zao na kusema kwamba wawe majasiri na mashujaa Kama Tumaini.
Wewe. Unajua Gato, najisikia furaha sana nikiona bado mnaendelea kuwa na amani hapo kijijini.
Ndio.
Yaani najisikia raha sana.
Asante. Alafu huwa namuona Lungi akija nyumbani na kumshawishi Tumaini kwamba warudiane.
Najua.
Unajua, alafu umekaa kimya. Fanya kitu bana. Mimi sikipendi kile kijamaa. Ni kishenzi.
Nakuelewa, lakini dada yako ana tatizo hili moja la kuamini kwamba kila mtu ana moyo kama wake. Yanachomaanisha kwamba anaamini sana katika nafasi ya pili, kwamba mtu kama alikukosea mwanzo na ukamsamehe na kumpa nafasi ya pili, basi kama huwezi kuipoteza hiyo nafasi.
Alafu kweli namuonaga dada mara nyingi akikosea jambo huomba msamaha, na ukimsamehe arudi tena ile kosa la mara ya kwanza.
Sasa umeona tatizo? Si kila mmoja ana moyo kama huo. Alafu sasa kama dadako naye ni mwanamke.
Asante kwa kunikumbusha. Kila siku wanasahau hilo.
Unajua sisi wanaume tuna nafasi hizi mbili, nataka na staki basi. Ila wale ndugu zetu wale wana nafasi hizi tatu, ya kwanza nataka, sitaki, afu sitaki nataka. Umeelewa?
Nimekuelewa sana.
Ndio maana ikawa unaona rahisi.
Ndio maana Mungu akaumba neno kusahau. Haijalishi umepitia magumu kiasi gani, umeumizwa kiasi gani, umedharaulika kiasi gani, Mungu anatengeneza njia mpya ya kukupa furaha na heshima.
Haya, wewe mimi ni waizangu nikapike.
Ndio hivyo, haitaki kukata tamaa. Haya bana, basi baadaye.
Poa.
Hiyo ngoma mwaka huu kama naona itakapokuwa ina damshi huko sijui.
Na mchezaji ndo mimi.
We.
Kila siku tunamwambia kwa kiuno gani alichokuwa nacho jamani?
Shida gani? Kwa kiuno gani?
Sisi yatakuwa yetu
Hatari tupu yani, sijui itakapokuwa.
Na mchezaji mwenyewe ndo mie.
We. Tutaona watu wenye viuno vyao.
Kila siku wewe ngoma tunacheza wengi. Wengine hatujitambi, tunasubiri tu vitendo.
Safari hii unajua anataka kuolewa. Na bwana atamkuta wapi kama sio kwenye ngoma?
Nashangaa wazee mnawataka ndio
Yule mzee mshamba sana yule.
Mshamba shamba mwanangu. Utachukua tanuri lote ile 5,000.
Yule mzee mshamba sana yule.
Wewe ndo mambo ya shamba mwanangu. Kanuni lote.
Wewe utachukua
Haiwezekani utachukua tanuri lote ile shilingi 5,000.
Hivi si nyinyi mliongea naye? Kuna 5,000 gani? Nyinyi ndio mliongea naye nyinyi?
Naye ongea naye.
Mambo ya kijinga sana nyinyi. Si mimi msiniambie vitu kama
Mambo ya shamba.
Wewe ndo na mambo yako ya kijinga. Kwa mimi mjinga? Wewe sio mjinga. Sasa wewe si unamwambia
Haya, shoga yangu. Lungi, Lungi. Mbona hata kumsalimia hujamsalimia?
Kwa unataka nini?
Nilikuwa nataka uongee naye maana tumeshazoea Lungi, Lungi.
Kubaniana poko vipi? Hapana. Sasa kinachouma kitu gani? Lungi si bwanangu mimi, nyie kinawasha kitu gani? Au mnamtaka? Mnamtaka wa Lungi? Salamu ya nini? Kwani lazima asalimie nyie mnamsikia kwamba nyie ni wakina nani? Eti
Mbele ya mpenzi.
Lakini yule sio mchumba wako, ila wewe mwenyewe tu
Umezidi kutudanganya. Ulikuwa
Sasa nataka niwaambie kitu kimoja, mnanijua. Nitapasua mmoja baada ya mwingine hapa. Sitaki makelele yenu. Shindwa kupumua kwa sababu yenu nyie. Endeleeni sasa, mnanyamaza nini sasa?
Katandika lile goli.
Poa vipi?
Safi niambie.
Mbona wacheze mpira?
Mpira ni mapumziko.
Na matokeo je? Ngapi ngapi?
1-0. Na kama kawaida mpinzani wako kapiga goli lingine. Na kipindi cha kwanza saizi kimeshaisha.
Lungi, vipi ushaupata moyo wake au bado unahangaika?
Msijali. Leo Samson atakata nywele zake. Hataweza kuwa na nguvu tena za kupambana.
Lungi, kuwa makini ndugu yangu, maana mwisho wa stori Samson alikufa na Wafilisti wote.
Huyu ni Samson wa kwenye Biblia. Ila Samson wa leo atakufa yeye kama yeye.
Maana nakwambia mimi nakuwa peke.
Nadhani mnaelewa game lilivyokuwa tight, sawa? Kwa hiyo goli moja lisitufanye sisi tulizike tukashindwa kupata magoli mengine, sawa? Kwa hiyo mdogo wangu mimi nakuamini wewe, piga sana pasi kwa mshenzi. Sawa? Hakikisha pasi za uhakika ambazo zinaeleweka. Sawa? Alafu kitu kingine, natamani tutulize kwanza hasira zetu wenyewe. Yaani tutulie, hasira zetu zitulie. Tuwe kama ndo tunaanza vile. Alafu tunakuja tunamaliza. Unanielewa?
Naona mama leo uje unishangilie.
Nimekuja kusikiza kelele za mazomeo leo.
Hivi kwa ulivyopita huko, na ulivyoona sura za watu zilivyo na furaha, kuna dalili yote kuwa na mazomeo leo?
Unahisi hizo sura zikijua mchezaji wao mahiri mpaka leo ana mkono wa sweta, unahisi zitabaki kuwa na furaha?
Eh?
Sasa ili hizo sura zibaki kuwa na furaha, hakikisha ikifika golini hakuna kufunga goli, na kama ukifunga basi ukweli wako wote nitauweka wazi, kwa sababu kila mtu anajua Natumaini mlikuwa wapenzi. Natumaini ni shahidi. Usipende kupambana vita ambayo imekuzidi maarifa. Joseph, sio kila changamoto ni lazima pambane nayo, zingine unaziacha tu zipite. Na kuahidi kama utafunga goli nitabaki na siri yako. Fanya hivyo. Ili hizo sura zibaki kuwa na furaha, hakikisha ikifika golini hakuna kufunga goli, na kama ukifunga basi ukweli wako wote nitauweka wazi.
Hivyo unajua jana nimelala usingizi mzuri sana. Maana sikuamini kama yule jamaa angekosa kufunga lile goli. Hasa kitu gani ulichomwambia mpaka akashindwa kufunga goli?
Jamaa sana mkono wa sweta bwana.
Mkono wa sweta?
Ina maana mpaka saizi yule jamaa ujanja wote ule hajakata.
Aliondoka kijijini akiwa mdogo sana. Hata hivyo alikuwa na imani ya mila ya kutokata.
Kwa maana inamaanisha huko mjini alikokuwa alikuwa na mademu.
Kwa hiyo ina maana tunarudi kuchezea katika timu ya kijiji, si ndivyo?
Usaliti unauma sana, kwa sababu haufanywi na adui yako, unafanya na mtu wa karibu sana ambaye unamwamini. Kijiji kilitusaliti, inabidi tukinyoshe adabu. Tutabaki na mpango ule ule, inabidi tukachezee timu nyingine.
Kwa hiyo ina maana timu ya kijiji hichi bado haijatoka?
Bado. Siku ile kilitoa draw, si ilikuwa 1-1. Hata hivyo inabidi mechi irudiwe. Sema itabidi mmoja aende akaombe timu Mambene ili tuwaue kabisa wale.
Kama huko mimi nitaenda.
Safi. Basi tuendelee kufanya kazi, maana kesho ndio siku yenyewe mechi inarudiwa.
Asubuhi. Na shida gani?
Unakimbia? Unahisi ndio njia sahihi kwako?
Lungi alikuwa sahihi. Hapa kijijini sio mahali pangu.
Sikutegemea kama wewe ni mwoga kiasi hichi. Mpira ni ndoto zako. Iweje unaacha kisa Lungi?
Bupe, kila mmoja ana uhuru wa kuwa na ndoto, lakini si kila mtu anaweza kuishi kwenye ndoto zake. Kweli.
Sasa unaenda wapi?
Kwa nini unajali?
Kwa sababu nakupenda na sidhani kama moyo wangu umempenda mtu dhaifu. Sikia Gamba, udhaifu huzaa uoga na utakufanya uwe mtumwa maisha yako yote. Punguza kuwa mwema sana kwenye hii dunia. Unajua mti ulionyooka ndio wa kwanza kupasuliwa mbao. Nakupenda. Naomba ubaki basi kwa ajili yangu.
Unaweza kuishi au kumpenda mtu ambaye hajakamilika. Unaweza kumpenda mtu ambaye anaishi na aibu ya kuzomewa na dunia nzima.
Wewe ni dunia yangu. Niko tayari kuishi kwenye dunia yako.
Mimi mpaka leo sijafanyia tohara. Nahisi unaweza kunipenda na kuishi na mimi kwenye hali hiyo. Bupe. Eh? Tumaini alikuwa sahihi. Hakuna anaweza kuishi na mimi wala kunipenda nikiwa na aibu.
Gamba, chukizo la ghafla hubadili matumaini mema na linaweza kukurudisha kwenye majuto na kuhisi upendo na kila mtu.
Karibuni.
Asante.
Nawasikiliza.
Mimi naitwa Bupe na huyu anaitwa Gamba.
Gamba mchezaji maarufu sana hapa kijijini, hakuna asiyemjua Gamba.
Ni mpenzi wangu, sema hajafanywa tohara. Nimekuja nimsaidie.
Unaonekana ni binti mwenye upendo na ni jasiri sana eh? Bwana Gamba, upo tayari? Ni vizuri, ila kabla hatujafika huko nilipenda nikupeni maelezo ya faida na hasara za kutokufanya tohara. Ila ni wazo zuri sana umefikiria mwenyewe. Nilipenda kukufahamisheni faida na madhara.
Sasa unaenda wapi? Na kati umeshaambiwa umuhimu na madhara ya kutokufanyiwa tohara.
Unajua akili yangu ilikuwa imeshafeli na kupoteza matumaini, lakini umekuwa uishi maneno mazuri ya kunifariji. Hicho tu kimenifanya nisijutie kukutana nawe katika maisha yangu. Unajua maneno ya daktari yamenifungua akili. Ghafla nikahisi kuna Gamba wengi sana wasiojua umuhimu na madhara ya kutokufanyiwa tohara.
Kwa hiyo unataka kufanya nini?
Narudi uwanjani.
Ina maana unataka kurudi kucheza mpira tena?
Ndio.
Sasa vipi kuhusu Lungi?
Lungi, unajua Lungi sio adui yangu. Ila babangu ameniambia kwamba ndani ya hekima kuna nguvu kubwa sana ya kuwa yoyote ile unayotaka kuwa. Ndio maana wachache wamefanikiwa baada ya Kwa hiyo sirudi kwa ajili ya Lungi, ila narudi kwa ajili ya wengine.
Nilijua tu moyo wangu hata hujakosea kupenda. Haya, nenda kajiandae na kesho na kazi. Haya. Atakuja kufanyiwa, wala hata usijali. Unajua, ukitaka kufanikiwa kwenye safari ya maisha, safiri peke yako, ila ukitaka kufanikiwa kiusalama, basi nenda na wenzio.
Unajua sitaki kuamini ninachokiona mbele yangu mzee wangu.
Kipi?
Mtoto wa Jongo na wenzie wameamua kukisaliti kijiji chao.
Mtoto wa Jongo yupi?
Si huyu Lungi na mengine amemfuata kama vile bendera fata upepo.
Wewe inakusumbua nini? Kwa sababu yule pamoja na baba yake sio wazao wa kijiji, ni wavamizi tu. Kwa hiyo haya mimi naona sawa tu, hawana uchungu na kijiji.
Hata sijui kwa kweli huyu kijana kama atafika leo. Yaani najua leo kazi ipo.
Hawezi. Hiyo nakuthibitisha kabisa hawezi. Nishasema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka.
Huyu kijana huyu.
Na hata hivyo baba yake
namwamini.
Shikamoo.
Marhaba.
Mzee. Naam. Samanini sana kwa kitu ambacho nimeweza kukifanya jana. Najua nimekosea na nimeweza kukiangusha kijiji.
Ndio.
Lakini ndio maana nimerudi ili kuweza kuweka sawa hili swala. Na pia naombeni sana mumsamehe babangu kwa kitendo ambacho amekifanya huko nyuma kwa kuweza kukiangusha kijiji. Naombeni mnisamehe.
Na wewe umegundua hiyo kitu?
Ndio mzee.
Usijali. Michezo huleta furaha, huzuni na upatanisho kwa waliogombana. Kupitia kipaji chako, hebu jaribu kurudisha heshima ya mzazi wako. Usiniangushe. Yaani nimefurahi sana kuona. Usiniangushe. Yeah.
Haya, tutaona.
Asante.
Haya, asante.
Jitahidi sana bwana, usiniangushe.
Anayosema haya yanatoka rohoni.
Inawezekana.
Haya.
Inawezekana.
Wewe ona
Unatafuta nini hapa?
Naangalia mpira.
Nilikwambia nini?
Jamani, sinaangalia tu mpira, kwani nimekosa nini? Mbona nikuja mbele za watu?
Nguo zangu umenifulia?
Nitafua jioni.
Utafua jioni, nitakula nini? Wewe unajua nini kuhusu mpira?
Bado muda.
Unajua nini kuhusu mpira?
Nisamee.
Mpira tunaangalia sisi. Yaani mimi siji hapa, wewe unashinda unaangalia mpira.
Nisamee basi.
Mimi ni mwanaume, nafanya sheria mimi, naendesha familia mimi. Pumbavu, nikukute nyumbani.
Najua mna furaha sana. Mnashangilia. Namshabikia shabiki wenu, shujaa wenu. Lakini mnajua kwamba shujaa wenu ni mchafu. Yaani mpaka sasa hivi bado hajafanyiwa
tohara. Unajua ni kweli dunia imebadilika. Na asilimia kubwa ya watu wengi sana miongoni mwetu bado tunaishi katika dunia ya zamani. Bado tunaamini katika mila na desturi za zamani, nikiwapo mimi. Unajua nilikuwa naogopa sana kwenda kufanyiwa tohara na nilikuwa naona aibu, japokuwa itangazwa kuwa ni bure. Nilikuwa nasema, je, watu watanichukuliaje? Yaani mimi na ukubwa huu leo hii eti nikafanyiwe tohara. Yaani niende pale hospitali niseme sijafanyiwa tohara.
Au kesho na kesho kutwa watu wataniona nikiwa nimevaa sijui kitenge sijui nini kwamba nimefanyiwa tohara. Nilikuwa nikiogopa sana kwamba nitachekwa. Lakini kuna mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu ambaye ananipenda na ananijali. Alinichukua na kunipeleka hospitalini, namaanisha katika zahanati ya kijiji. Baada ya kufika pale nilipata elimu kubwa sana na nikaona umuhimu wa kufanyiwa tohara. Cha kwanza, ukiwa umefanyiwa tohara ni vigumu sana kupata maambukizi ya baadhi ya magonjwa ikiwapo ukimwi. Kwa sababu kwa mtu ambaye hajafanyiwa tohara ni rahisi sana kupata hayo maambukizi. Kuna magonjwa mengi kama kaswende, kisonono, magonjwa yote ya zinaa ambayo wewe unayajua ni rahisi sana kuyapata kama hujafanyiwa tohara, na ni bure kabisa. Mimi kuanzia leo hii naenda kufanyiwa tohara, wala sioni aibu, wala sijali wangapi watanicheka, wala sijali wangapi wataninyoshea vidole. Najua miongoni mwetu hapa wapo, kuna watu wapo kama mimi. Je, ni nani ambaye yupo tayari aungane na mimi twende tukafanyiwe tohara ili tukamilike na kuwa wanaume kamili?
Mimi nadhani hakuna haja ya uoga. Dunia sasa hivi ni utandawazi. Kwanza huo ni usafi. Kuwa na kitu kama hicho kiungo kiko katika hali ya namna hiyo kwa kweli haipendezi. Utasema watu wanakutenga, kumbe ni wewe mwenyewe umesababisha watu wakutenge. Kwa hiyo tuzinduke jamani.
Mimi sio
Adui yangu. Nakumbuka, siwezi kusahau.
Lungi. Unajua kwenye maisha usiumie sana ukianguka. Ila je, umesimama mara ngapi baada ya kuanguka? Najua hii sio mwisho. Lakini siku zote kwenye maisha usipende kupambana vita vya kuzidi maarifa. Sio maneno yangu, ni maneno yako. Unakumbuka?
Hongera, nakuona shujaa wa kijiji.
Unajua kuna kitu binadamu hatukijui, kwamba misitu ina siri kubwa sana.
Bado sijakuelewa unamaanisha nini?
Kwenye maisha siku zote tunawapenda wanaotuumiza, tunaumiza wanaotupenda. Unaniumiza kwa sababu unajua nakupenda sana, ila kuna mtu mwingine ananipenda sana, lakini moyo wangu haupo kwake. Siku akijua ataumia sana kwa sababu simpendi. Unajua misitu inapitia shughuli kubwa sana kufika pale ilipo, lakini si binadamu hatujali hicho. Tunachojali sisi ni kuikata na kufurahia kulala katika vitanda vya mbao au kukalia katika viti vya mbao, lakini hatujui hata miti ina haki ya kuishi.
Babako huko aliko atakuwa anajivunia sana kuwa na mtoto kama wewe. Hongera, umerudisha heshima yake.
Mambo
Poa. Pole. Naona leo mchana umekauka kijiji chetu.
hamna, ila asante. Lakini sielewagi siku zote kwani utakagi kuokoa moyo wangu. Angalau unajua unaumia juu yako.
Lakini sawa, tuachane na vipi siku hizi unajisikiaje kuchanganyana na watu kama vile afu hakuna anayekuzomea wala kukutukana?
Gamba, najisi kama nimezaliwa upya. Yaani naishi na watu kwa furaha na amani kabisa. Leo nimeona ujuzi wako. Hakika umenivutia sana. Sikuwahi kufikiria kama unajua kucheza mpira.
Hamna bana, kidogo.
Nimejikuta nikakupenda tu. Maana nilijua mjini hamjui mpira. Vipi? Mbona unaniangalia? Auamini kama nakupenda?
Hapana, ila nahisi kama ni ndoto. Siamini kama leo umelikubali ombi langu la muda mrefu.
Gamba, unajua sisi wanawake tunapenda vitu vingi sana kwa mwanaume. Kimojawapo hasa kama mwanaume ni kioo cha jamii.
Asante. Na mimi nitakupenda siku zote za maisha yangu. Upendo ambao hujaipendwa na mwanaume yoyote katika maisha yako.
Nimekupa moyo wangu. Naomba usiumize. Nitakupenda siku zangu zote za maisha yangu. Nitakupenda kwenye shida na raha. Nitakupa mapenzi yote. Nitakufanya uwe mwanaume mwenye furaha.
Sawa, ngoja mimi yani kaka mwe ng'ombe maziwa. Si unajua jioni. Tutafuta baadaye, sawa.